Ukitazama kwa jicho la upembuzi, ukawatazama vijana wa zama zetu hizi, wengi miongoni mwao wameathirika kwa kiwango kikubwa sana na ulimwengu huu wa mitandao. Mitandao imewatoa katika maisha yao ya uhalisia, wakapelekwa katika maisha mengine kabisa, maisha ambayo yamejaa shari. Naam, katika mitandao ya kijamii ziko kheri, lakini ziko shari nyingi, na wengi katika vijana wameathirika janibu ya shari, upande wa shari. Vijana ambao mitandao ya kijamii, smartphone ndiyo zimetawala na kuteka akili zao. Wadhayaat awqatahum, simu ndiyo zimekuwa zinachukua muda wao mwingi. Tathmini inaonyesha watu wote duniani, hawezi mtu kukaa dakika 3 hajashika simu yake mkononi. Hatusemi kushika simu ni vibaya, hatusemi kuwa na simu janja ni vibaya, lakini unatazama nini? Unanufaika na nini? Hawa walioandaa mitandao hii ya kijamii, waliotengeneza simu hizi, wao wana malengo mapana. Mitandao ya kijamii imeteka akili za vijana wetu. Waqarrabat lahum kulla ba'idin bima fiha min shururiha, ikawakaribishia na kuwawekea karibu kila kilicho mbali na shari zake zote. Unamkuta kijana amekaa sehemu ametulia, anacheka kama mwenda wazimu. Anaweza mtu kukaa masaa kadhaa, akitoka pale unamkuta macho yamekuwa mekundu, yamemuiva. Hii mitandao ya kijamii ni neema, lakini ni adhabu. Na katika kuwahami na kuwalinda vijana wetu kutokana na shari ya hii mitandao ni kuamsha ari zao, wajue kwamba mustakbali mzuri ni kwa yule aliyeutumia muda wake vizuri. Vijana wa Kiislamu wanatakiwa wawe na himma alia, wawe na matumaini makubwa mazuri. Fattaqullaha fi auladikum ya ibadallah, mcheni Allah, muogopeni Allah fi auladikum, kuhusu watoto wenu, na kuweni makini na mambo yanayopangwa dhidi ya vijana wenu. Lazima mjue miongoni mwa shari za mitandao ya kijamii ni mambo maovu yanayoendelea duniani, bali yamefika hata kwenye mazingira yetu. Mtu fulani anaweza akakaa kwenye mitandao ya kijamii akaamsha taharuki, lakini kwa kuwa kuna vijana wengi wasiokuwa na kazi, wengi wanaoshinda kwenye mitandao ya kijamii wakawa ndio wahanga. Lakini wallahi, mtu aliyesoma dini yake, mtu anayejua misingi ya dini, aliyelelewa na mzazi anayejitambua akapewa miongozo, anayapima mambo, hawi bendera. Ndugu zangu Waislamu, tusighafilike na vijana wetu. Kila mmoja akisimamia jukumu lake, akaelewa majukumu yake, akaelewa kwamba ni dhima iko mikononi mwake na Allah atamuuliza, wallahi jamii itakuwa ni nzuri.